Bwana, moja kati ya tukio ambalo haliwezi pia kusahaulika kutoka kwa mwanamichezo wa mpira wa kikapu maarufu duniani katika ligi ya NBA huko Marekani, namzungumzia marehemu Kobe Bryant ambaye alifariki na ajali ya helikopta na pia ameacha pengo kubwa sana katika tasnia hiyo ya mpira wa kikapu huko Marekani. Kobe Bryant hawezi kusahaulika kirahisi kwa ushujaa ambao ameuonyesha, lakini pia rekodi tofauti tofauti ambazo ameziweka katika ligi hiyo ya mpira wa kikapu NBA huko Marekani. Nayo story kuhusu taulo lake ambalo alilitumia katika mchezo wake wa mwisho, na ndio ilikuwa ni mechi yake ya mwisho, na ndiyo hapo akatangaza kustaafu marehemu Kobe Bryant. Bwana, lile taulo lake la mwisho ambalo alilitumia katika mchezo wake wa mwisho wa NBA linauzwa dola za Kimarekani 33,000, zaidi ya bilioni 76 za Kitanzania. Hilo ni taulo ambalo alilitumia marehemu Kobe Bryant kutokana aliweza kulinunua mtandaoni, yani ile minada ya mtandaoni, basi alilipenda na kuweza kuliagiza na likafika hapo, lakini gharama yake ilikuwa ni dola za Kimarekani 33,000 kutoka kwenye chanzo cha habari cha CNN kimeripoti hivyo. Lakini katika mchezo huo hilo taulo bwana marehemu Kobe Bryant hakuweza kuondoka nalo kwa sababu palitokea shabiki yake mkubwa sana aliweza kwenda kulinyakua lile taulo. Sasa sijajua alilifahamu kwamba lile taulo linauzwa kiasi hiki cha pesa au la, lakini mwanamichezo, kama ulikuwa ufahamu, na hisi itakuwa umefahamu sasa hivi. Taulo ambalo alitumia marehemu Kobe Bryant katika mchezo wake wa mwisho wa NBA linauzwa takribani milioni 76 za Kitanzania, ambayo ni sawa na dola 33,000. Bana, hiyo ni taarifa kumuhusu marehemu huyo. Hapa kitanzania, Tanzania kibongobongo, mwanamichezo, hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment, kuna mwanamichezo ambaye anaweza akatumia kiasi hicho cha pesa milioni 76 kuweza kununua taulo tu kwa ajili ya kujifutia? Let's say Hasani Mwakinyo yule ameenda ulingoni pale ametumia taulo ambayo linauzwa bei kama hii. Kitanzania, Tanzania imekaaje hii? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele, tutakuwa mtu wa kwanza kukuletea story ambayo tutakuwa tumeipata kama SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time.